Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni muhimu kuweza kujibu baadhi ya maswali ya watu katika wengi wakiuliza kwamba je, tunawezaje kutengeneza dawa ya biashara? Dawa ya biashara au dawa ya kufanya biashara ikawa ina population ya watu, vitu vikawa vinaingia na kutoka dukani vinanunuliwa. Na siku zote ukiona duka kwamba vitu vinaingia na kutoka, mzigo mpya unatoka na mzigo mwingine unaingia, basi ni ishara kwamba wananunua ni watu wawe katika jamii hiyo, wawe wanatoka katika nchi hiyo ama nchi nyingine, lakini ni watu ndio wananunua, na matumizi pia yanakwenda kufanywa kwa msaada wa watu au watu wenyewe ndio wanaotumia. Sasa dunia hii ama ulimwengu wetu kama unavyoona, kila kitu bwana kimeingia doa. Kila kitu kimetiwa doa, mpaka tarajio limetiwa doa. Sasa kila kitu kinakwenda kwa ugaigai, yani madawa muhimu kwenye kila sekta. Na ikitokea wewe ukasema kwamba mimi sitaki kutumia dawa, utakuwa huko nyuma, na sidhani kama kutakuwa kuna ubaya kama mtu atatumia dawa kwa ajili ya nia nzuri, kwamba wateja wapatikanike, ili kheri nyingine zifanyike katika mambo ya kutoa sadaka, kusaidia wanyonge, kunyanyua na wengine kimitaji. Uweze kumnyanyua mwingine kimtaji akati wewe mwenyewe hujanyanyuka huko chini, itakuwa ni jambo la kuchekesha kabisa. Sasa ziko dawa za aina nyingi, lakini kabla sijafundisha dawa hii ya biashara, niseme tu kabla hujakwenda kutengeneza dawa hii ya biashara ambayo kwa namna moja ama nyingine ni dawa nyepesi kutengeneza, kwamba haihitaji maelezo mengi, ni dawa nyepesi kutengeneza, haihitaji maelezo mengi. Hakikisha mwili wako uko safi, kwa sababu si kila ambaye anauza au si kila ambaye auzi katika biashara yake basi labda pale kwenye biashara yake pamewangiwa au pamefanyiwa vitu vibaya, yamefanyika makafala, amepigwa na uadui. Saa nyingine unakuta biashara safi, sehemu ni sahihi, lakini pia sehemu safi anayouzia, lakini shida inakuja kwenye mwili wake yeye mwenyewe ndo mchafu, ana manuksi, ana mikosi imemganda. Na ndio maana utakuta kuna muda mwingine akiuza mtu mwingine, akija kuuza mtu mwingine anauza vizuri, lakini ukianza kuuza wewe auuzi, yani auuzi kabisa, na hata biashara ni ile ile, siku ni zile zile, na watu ndo wale wale, wateja ni wale wale, lakini kwa nini uuze? Unakuta wewe una nuksi kwenye mwili wako. Kwa hiyo kuna ambaye auzi biashara kwa sababu ya nuksi ya mwili wake, na kuna ambaye auzi biashara kutokana na sehemu anayofanyia biashara ina uadui au imepigwa mambo ya sihiri. Sasa lazima tufahamu haya mambo. Kwa hiyo kabla hujalalamika kwamba mimi siuzi na niko na shida nahitaji msaada, lazima ufahamu usaidiwe katika lipi, kusafishwa mwili wako au kusafishiwa eneo. Na mbaya zaidi, sisi wengi katika watu unakuta shida ni wao. Ni mara chache sana shida kuwa eneo, kwa sababu unapokwenda kupanga eneo la mtu unakuta yeye ashalitengeza tayari eneo lake safi, limekaa kibiashara, lakini shida unakuta ni wewe. Ndio maana utakuta hata ukibadilisha biashara, ukifanya hii ama ukifanya hile, waona vile vile tu uuzi, ufanikiwi hata kidogo. Basi tambua kwamba shida ni wewe mwenyewe, shida ni wewe mwenyewe. Sasa ikiwa shida ni wewe mwenyewe, basi hauwezi jitibia mwenyewe. Unajua kuna watu ambao anakwambia kwamba asalamu alaikum, anakwambia Sheikh, naomba nielekeze dawa za kuoga, nielekeze dawa za kuoga kwa sababu na nuksi sana, siuzi kwenye biashara yangu, sifanyi biashara, ama na mambo yangu mengine, mahusiano, mapenzi yanakwenda kinuksi na ndoa. Sasa wewe umekalili kuoga tu, mbona waweza ziondoshe hizi nuksi pasi na dawa za kuoga? Alafu Dawa za kuoga ni katika dozi tu ambayo ni laksha laksha, yani sawa sawa na mtu ambaye kafanyiwa operation wa uvimbe unamsumbua kwenye koo, ametolewa uvimbe, alafu anapewa kama Panado au Diclopa, hii paracetamol kwa ajili ya kupunguza maumivu. Kwa ajili ya kupunguza maumivu. Kwa hiyo sasa, mtu anaposema nipatie dawa za kuoga, asije akajidanganya kwamba ndio suluhisho, kwamba amesuluhisha. Hapana, haujasuluhisha. Kuna manuksi mengine, kuna mikosi mingine, kuna majanga mengine, kuna vipigo vya kisihiri, vipigo vya kishirikina vingine. Inatakiwa ufanyiwe zaidi ya kuoga. Kuna vitu labda vya kuchimbiwa, kuna dawa fulani za kunywa, labda kuna vitu vya kuinamisha, kuna vitu vya kutegesha, kuna vitu vya ili upate kuteguliwa hiyo nuksi na una hiyo matatizo. Lakini kuna wengine wana vinuksi vidogo vidogo vya kawaida, waweza tu chukua maji wakaoga na mambo yakakaa sawa. Kwa hiyo lazima ufahamu sasa mimi niko wapi. Alafu haya pia katika upande wa kutengeneza eneo la biashara, kampuni, kiwanda wataka kufungua, yategemeana. Unajua ikitokea mtu amejua wewe unataka kufungua kiwanda au unataka kufungua labda duka lenye mtaji labda milioni 50, milioni 20, mamilioni mamilioni mengi kifupi. Unajua kama atataka kukupiga na nuksi kwamba usiuze, maana yake ile duka analipiga kiza, au ile ofisi, ile kampuni anaipiga kiza, itakuwa kama ionekani vile wakati iko, au watu naishia tu kusifia, lakini moyo unakuwa mweusi wakiondoka. Sasa pia hawa watabibu pia hata ambao uwalibu uuliza wataka kwenda kuharibu kwenye duka gani, akikwambia duka mfano labda kampuni au kiwanda, anapewa kitu kikubwa ambacho kikikaa kimekaa. Sasa pia hichi kitu kikubwa pia kinahitaji tuko zake. Hauwezi tu nikakuelekeza dawa ambazo utaweza kuchukua mambo yakakaa vizuri. Sasa dawa ambayo nakwenda kukufundisha sasa hizi ni ya kutengeneza biashara ukauza sana. Wakati kutengeneza eneo la biashara au kuvuta wateja, wakati ambapo au pale ambapo tayari umethibitisha kwamba frame lako liko safi, umethibitisha kwamba frame lako halina shida, liko safi. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kuvuta sasa. Kama ilivyokuwa zile za kuoga ni baada ya kuhakikisha kinachosumbuliwa kifungo kishaondolewa, sasa unaoga. Sasa unaweza, njia ziko nyingi, lakini moja ya hizo njia waweza chukua chungu au chombo chochote kile ambacho waweza bebea mchanga, ukaenda sehemu ya watoto ambao wanacheza labda shuleni, huo population ya watu, au sokoni zile siku za mnada, au siku za sikukuu ambao watu wengi hukusanyika sehemu moja, bichi, kwenye klabu, sehemu yenye mchanga, watu ambao wanacheza kwenye mchanga, population, yani sehemu ambayo isiwe tu msibani, lakini kama kwenye harusi, kwenye sherehe, sikukuu, sehemu kwenye sikukuu watu wameenda sehemu kwenye party, waweza kusanya ule mchanga wao, ukachukua ule mchanga katika mafundo saba au mara saba, cha kwanza. Na waweza pia chukua sehemu tofauti tofauti, yani ukachukua hapa ukapiga hatua tatu, ukachukua na kwingine ukapiga hatua mbili, ukachukua na kwingine. Baada ya kuwa umechukua ule mchanga, utatia kwenye chungu kipya. Utatia kwenye chumbu, subhanallah, kwenye chungu kipya mchanga wako ule. Alafu pia utachanganya na baadhi ya dawa kadhaa ikiwemo chumvi ya mawe. Chumvi za mawe ziko za aina mbili ndugu zanguni. Pana chumvi ya mawe ambayo hutumika kwa kuchoma na pana chumvi ya mawe ambayo hutumika kwa kuoga. Yaani asili yake ni maji. Ukiangalia yenyewe, ukiweka tu sehemu muda mrefu, unaweza sio muda mrefu, kwa usiku mmoja, kama ukiweka kwenye karatasi unakuta karatasi ile limeloa lote. Na pana chumvi ambayo yenyewe kazi yake ni kuchoma kama ubani, ambayo hii huwa ndio inajibu ta ta ta, Inajibu. Ile nyingine ya maji ukiitia kwenye moto inazima moto. Sasa tunazungumzia chumvi ya kuweka, ni hii chumvi ambayo sio ya maji, hii ambayo ya kazi yenyewe. Sasa hii hata bei yake kidogo inakuwa kubwa, lakini pia hauwezi kutumia kupikia hii chumvi. Lakini pia chumvi hii huwa inakuwa kidogo, bei ndogo, unapewa chumvi kidogo. Zile nyingine ukiwa na 500 ya Tanzania waweza pewa kibao nusu mzima au karibia kilo nzima kwa 500. Sasa chukua ile chumvi, changanya pamoja na kile, mimina kwenye kile chungu cha mchanga. Mimina kwenye kile chungu cha mchanga, alafu utanunua dawa inaitwa nyota ya jaa. Hii nyota ya jaa utaona inang'aa hivi kama ilivyokuwa jina lake. Utachanganya kwenye ule mchanganyiko wako wa chumvi pamoja na ule mchanga, nyota ya jaa iweke pale. Lakini pia utachukua habat nuksi utachanganyia mule, lakini pia utachanganyia na dawa inaitwa mzabuni au kizabuni, pia utachanganyia mule. Lakini pia chukua na pana dawa inaitwa kasera. Chukua kasela ya bara, kuna kasela ya pwani na kasela ya bara, changanyia mule, koroga vizuri kabisa, koroga, halafu ule mchanganyiko utie kwenye jiko. Utie kwenye jiko, manake kile chungu kitie, kitenge jikoni kama kwenye gesi au kingine, halafu utaanza kukaanga ukinuia manuizi. Manuizi yako mengi. Auzu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kama ambavyo watu wanakukuruka pale au watu wako kwenye population, na kwa nguvu ya hii habat nuksi na nguvu ya hii nyota ya jaa na nguvu ya kizabuni, kazi yake ni kubatilisha sihiri zote, lakini pia kuvuta na watu kuficha ubaya. Pia kizabuni inaficha ubaya, watu wasione ubaya wa biashara. Hata kama linguli bovu libovu unauza, mtu atanunua hivyo hivyo. Sasa wachukua vile wakaanga huku ukinuiza hizo masala. Na kama ilivyokuwa kasela ina sifa ya kutembea, basi biashara hii itembee, iende mbali na watu wakaipende. Basi baada ya kuwa unakoroga pale ukiapiza na maapizo mengine mengine, waweza kuchukua ile dawa na ukaenda kumwagia kwenye biashara kama nje mlangoni, au ukachanganyia kwenye maji ya kuoshea ile ofisi. Ukaweza kudeki au kuosha ile ofisi, na kheri nyingi zitapatikana insha Allah. Kama ukihitaji kuipata dawa hii pia tutawasiliana insha Allah, waweza nitafuta au kufanyiwa na masala mengine kama hayo. Asanteni sana.